Malalamiko makubwa sana ya wananchi namna ya kupata huduma. Cha kwanza ambacho tulipambania ni kwamba zahanati iweze kufanya kazi, na tulianza kuona kitanda kibovu cha chuma kile pale, lakini baada ya kupata maoni yenu, malalamiko yale kwa mkutano kwa mheshimiwa diwani, mimi nikaja hapa, lakini nikapeleka serikali kuu na Mheshimiwa Mama Samia akasikia kilio cha wana wa Itandula, na kama alivyosema mganga, amepata vifaa vipya vya kuhudumia hapa, kama vitanda vya wagonjwa, vitanda vya kupimia wagonjwa wa kawaida, vya kujifungulia, mzani hapa wa watoto, lakini pia mzani wa watu wazima, na vyote ni vifaa vya kisasa ambavyo vinakuja vya kidijitali. Nimeelezwa hapa changamoto kubwa ni umeme, lakini tumeshazungumza kwanza katika vitongoji 15 tulipata kutoka Mheshimiwa Waziri wa Nishati ambaye pia ni naibu waziri mkuu Mheshimiwa Dkt. Biteko, daktari, kwa niaba ya serikali tulipata vitongoji 15 kwenye jimbo hili, na niona kwa sababu najua kuna shida ya umeme hapa Itandula na kuna nguzo kubwa zimepita tayari, tumeshapata mtaalamu amekuja hapa, tunachosubiria kuleta nguzo ndogo na transformer na kushusha kwenye kitongoji hiki peke yake nguzo 40. Kwa hiyo nikuhakikishie mganga kwenye zahanati hii ni kwamba muda si mrefu mtapata umeme na huduma zote zitapatikana.
Asante sana.
Na mimi nitafuatilia kama nitaona kwamba zinakwama, na kama nilivyosema kwamba kina mama wanaweza wakajifungua hapa hata usiku wasiende mbali zaidi, tutaangalia kwa nitaongea na wizara kama kama watachukua muda, tutafuta swala ya muda mfupi ya kawaida, tuangalie hata usiku tuweze kupata mwanga na huduma ziweze kuendelea. Hapo vipi?
Hapo safi.
Kwa mimi nawashukuru sana. Cha muhimu daktari na wenzako ni kutunza vifaa hivi ambavyo vimekuja viletoka na serikali na bado tunaendelea kuangalia na kuweza kutoa huduma. Nilichoomba siku ile ni kwamba hii zahanati msione kama zahanati, tumeanza tu na macheche, lakini mwisho wa siku target ni kwamba hii Itandula itakuja kuwa kijiji. Kwa hiyo unaweza mkapata kituo cha afya. Ni kuangalia mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji kwamba eneo hili liendelee kutunzwa, eneo la zahanati lisiingiliwe, ili tukipata fedha kuongeza na jengo la mama na mtoto hapa kuwa na eneo la serikali ambalo halina mgogoro na ambalo halihitaji tena kwenda kulipia fidia au kugombana na wananchi na taasisi zetu. Wengine wote ambao wamezungumza matatizo tumepokea, tutayafanyia kazi. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Sasa unatakiwa mpokee vitanda,
Kweli kweli.
wapokee vitanda.
Tena
Njoo mwenyekiti. Huu ni utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi.
kwanza tungependa kwa kina mama, kwanza tungependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kupata nafasi hii siku ya leo. Pia kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu ambaye anafanya kazi nzuri. Kiukweli hiki kituo kila mtu ni shahidi, kimekaa miaka mingi bila kutoa huduma, lakini kupitia juhudi ya mbunge wetu mpaka sasa hizi tunaona matokeo yake. Sio ya kuambiwa, ni ya kila mtu anaona. Vitanda ambavyo tulikuta ambao ni chakavu, kimoja wapo ni kile pale ambacho ni chakavu sasa hata tukitumii. Kwa hiyo kupitia mbunge wetu hapa mheshimiwa, tumeweza kupokea vitanda 7 vya wagonjwa karibu ya kulala kama hivi, magodoro 10 mapya, vitanda vitatu vya kina mama kujifungulia pamoja na kitanda kimoja kwa ajili ya kupima. Ila pia tukapata mizani digital ile ya kisasa kama wapo watoto na pia mzani wa watu wazima wa kupima uzito pamoja na urefu huu hapa. Hivi vyote ni mali ambayo ni mpya, mali safi kabisa jamani. Wa kumlaumu mbunge labda atakuwa hana macho, atakuwa haoni. Kama haoni labda akili yake pia iko sawa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyika, ni vitu ambavyo vinaonekana, yaani sio vya kuambiwa, ni mtu mwenyewe anaona kwa macho.
Na bado bado pengine
Reserve na bado bado vingine. Kwa mfano ukiangalia tu ndani kuna vitanda vipya kabisa, kile cha kina mama kujifungulia kipya kabisa, kijaanza hata kutumika, anaweza anachungulia
mama natamani aanze kujifunza wakati wa kutokea.
hichi hapa ambacho tumeshakifunga tayari, ndio hicho kwa ajili ya kujifungua. Hapa tu changamoto ambayo tulionao mheshimiwa ni umeme. Tulichosubiria tu ni swala la umeme, kwa sababu jokofu la kutunzia huduma zote ambazo zinahusiana na kina mama pamoja na watoto wadogo lipo, chanjo zote zipo, kiasi kwamba tungeweza kupata umeme kwa kina mama wangekuwa tumemalizia hapa shughuli ya kujifungua. Kwa hiyo labda tu asora akazane kazane pata tu asora hizi heka za mvua tuweze kuziepuka kidogo, na ni ile chaji yake ya umeme moja kwa moja.
Umeme umeupata.
Ungepima uzito tuone.
Yaani hapa labda cha kupima na
Mimi kwa majina ninaitwa Esther Mchomba Mwitentia, mwenyekiti wa UWT kata ya Kibasuka. Kwa leo kwa uthibitisho kwamba tumepokea katika kituo cha afya cha Itandula Vitanda 7 vipya, tumepokea vitanda 7 vipya na magodoro 10 ambavyo mheshimiwa ametoa na mizani miwili ya watoto na watu wazima. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, mbunge, rais wetu wa nchi ya Tanzania pamoja na mbunge pamoja na diwani wetu wa kata na viongozi wa jumuiya zote kata ya Kibasuka. Asante.
Kwa jina naitwa Bageni Martin Masunje. Nimejisikia amani sana, nimefurahi sana kwa sababu Itandula hii tumekosa hospitali, tunaenda Nyamongo, tunaenda Nyarwanda, ni mbali sana, na wamefanya vizuri sana kwa kuleta hospitali hapa karibu, tunapata matibabu na ni vizuri sana kwa kutusaidia wazazi, vitanda vya kujifungulia, vitanda vya kulazwa wagonjwa, pamoja na mizani za kupima watu wazima na watoto, mizani miwili, na wamefanya vizuri sana. Mheshimiwa Waitara amefanya vizuri sana, tunampongeza sana kwa kuleta vitanda 7 na magodoro 10 kwa kutuwezesha Itandula hii. Hospitali hii itakuwa ni nzuri sana, tunapata yani raha sana kwa kujisikia amani sana.